Nasimama tena kwa mara nyingine kumkaribisha sana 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 baba yetu na mwalimu wetu Father Maximilian Wambura kwa semina ya pili kwa siku ya leo. Baba, hawa vijana ndio vijana waliokuja kuiwakilisha TMCS kwa vyuo vya Dar es Salaam. Kwa hii namba ilivyo ndogo ni kubwa sana, kwa maana ni mbegu utakachokipanda amini kitakwenda kuenea kanda ya Dar es Salaam popote palipo na TMCS. Kwa hivyo basi, dhima kuu ya kongamano letu kama ilivyotambulishwa kwako ni imani na zama za kidigitali. Na sasa mada ya pili inajikita pale pale kwenye mzizi wa hii dhima. Kwa hivyo basi, semina inayofuata tukiwa tunapokea kutoka kwa Father Maximilian Wambura ni mzizi wa dhima kuu ya kongamano la saba la Pasaka, ambayo itaelezea changamoto na fursa katika zama hizi za kidigitali. Basi nimkaribishe baba aendelee na kipindi, na baada ya hapa Father pia amesema yuko tayari kwa maungamo, atasaidia maungamo kutuweka safi kiroho hadi ifikapo saa 9 alasiri. Kwa hivyo basi, baada ya semina tuwe tayari kwa ajili ya maungamo, na misa itakuja kama ratiba ilivyo. Karibu baba.
Asante. Nasema baada ya semina maungamo chakula au chakula
Tufanye baada ya maungamo au
wale chakula, alafu wakija kula wakati wanamaliza kula na tunaendelea na maungamo.
Okay, sawa.
Wasije wakashindwa kuungama kwa sababu wana njaa.
Hao vijana pengine wamefunga labda.
Au mmefunga? Hamjafunga? Haya basi, mimi natumaini umeisha sali. Father alianza kwa sala, si ndio? Kwa mimi naenda moja kwa moja kwenye semina saba. Haya, naomba ngoja nikaweka hapa mambo yangu.
Sawa. Au tunashikilia Mungu sikia. Hiyo kaiweke pale pale, kaiweke pale pale.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa nimepewa mada inazungumzia changamoto na fursa katika zama hizi za kidigitali au katika ulimwengu huu wa kidigitali. Kwa hiyo mada iko kama ilivyo, very wide, very wide, ni pana sana. Sasa nakumbuka sisi wakati tunasoma shuleni, mwalimu anakuja anakuandikia swali, halafu anakuandikia maneno ambayo ndio swali lenyewe la msingi. Kwa mfano, wale ambao mlimaliza kidato cha nne, waliosoma masomo ya jiografia, historia au EGM au masomo kama hayo economics, anaweza kuandika kwa mfano somo la historia, anaandika hivi: discuss the rise and fall of slave trade in East Africa. Sasa hilo neno discuss linaweza likaongezwa neno jingine, account for or describe or elaborate, sijui mnaelewa, au explain. Sasa hii mada vyote mmeviweka hapo, ndio maana nimesema mada ni pana kweli kweli. Tunaweza tuka describe, tuka explain, tuka kila kitu. Sasa mimi siwezi kuenda moja kwa moja kwenye manofu bila kujua kwamba ninyi wenyewe mnaelewa hiyo mada, mnaelewa ni nini au changamoto na fursa katika zama hizi za kidigitali kwa vijana. Sasa katika hiyo sentensi tu tuna maneno tunatakiwa tuyaelewe. Neno la kwanza kulielewa ni huyo muhusika Mwenye kupata changamoto na fursa, ambaye ni nani? Ni nani? Kijana. Twende wote. Sitaki kuacha. Mimi sitoi lecture kama kule chuo kikuu, kama lecture yangu kama ile mahubiri hivi. Kwa hiyo kijana, je, kwanza huyo kijana anajitambua, anajielewa? Kuna wengine wanaweza kawa wana sifa za vijana lakini wanaishi kizee. Sijui mnanielewa? Kuna wengine ni vijana lakini wanaonekana kama wazee, washajikatia tamaa. Kuna wengine ni kijana lakini hana maono ya kijana, anaisha na maono ya kizee. Sasa kijana ni nani? Nitajieni sifa tano za kijana. Ya umri naanza mimi hapa. Kijana tunayemwelewa leo kadiri ya katiba yetu kuanzia miaka mingapi? 18 mpaka 35. Mimi nakuongezeni pale miaka 5 mpaka 40. Maana kwa walio wengi vijana wanaanza kutoboa wakiwa na miaka 40, ukapata kazi, ana familia, lakini hapa katikati ni mahangaiko na mapambano. Sasa ya kwanza umri. Ya pili, nani anaweza kutuambia sifa ya kijana ambayo it is general, yani ukienda Ulaya, Marekani, wapi, Asia, hiyo ni sifa ya kijana. Ya pili, msiniambie mjielewi. Ya pili, sifa ya kijana ndio uzuri wa kukaa karibu na
Anajitambua,
kule nyuma. Hiyo sijakubaliana na wewe, kwa sababu kuna vijana hawajitambui. Hajitambui kama yeye ni kijana. Hamtaielewa baadaye nitakapoweza kueleza kuhusu kijana ni nani. Kwa hiyo hiyo sijaipokea. Wewe kijana, sifa moja tu.
ana nguvu.
Good. Very good. Na ukienda jeshini utasikia umri wa kuajiriwa jeshini na kupigana ni vijana ambao wana umri fulani. Mpaka hapa hao wapiganaji. Ukishafika umri fulani hao viongozi, hao kazi yao kutoa maelekezo, wanaenda hivyo. Kwa hiyo nguvu ya sifa ya kwanza ya kijana, ana nguvu. Sasa huja specify nguvu zipi? Naona watu wanaanza kukodikodi macho namna ndio nguvu zipi? Tunaendelea. Sifa ya kwanza, kijana ana nguvu. Ni lazima kijana awe na akili. Mjasikia vijana wengine hawana akili kabisa, wamefungwa huko jela, ukaongezwa hata hujielewi unafanya nini. Yaani akili, ukizungumzia akili tutazungumzia baadaye mindset na skillful ya mwanadamu. Ehe, kuna mmoja nyosha mkono kule. Njoo huku mbele, maana yake naona jamaa anachukua kumbukumbu hapa ili mambo yakaekae vizuri. Ya kwanza nimekubali, kijana ana nguvu. Lazima uwe energetic. Sifa ya pili, nyinyi si vijana au wazee? Naongea na wazee hapa. Sifa ya pili, ehe, sema kwa nguvu tu.
Ya sifa ya pili, kijana ana maono na ndoto maisha malengo yake.
Uko sahihi, lakini hujaiweka vizuri ninavyotaka mimi. Maana maono kila mtu anayo. Kuna watu wanakuwa wana maono wakiwa wazee. Ehe, tuiweke vizuri sasa.
Labda niseme malengo.
Yes. Kijana anakuwa na malengo kwa sababu ndio anakuwa sasa kuelekea kwenye ile full life. Kwa hiyo anaanza kuwa na malengo. Na nyinyi mko chuoni mnasoma, hamna malengo? Au mnafuata utaratibu wa kusoma form 4, form 6, chuo, ukimaliza chuo mnarudi kutafuta kazi. Mna malengo, ndio maana umeenda chuo. Safi. Hiyo ni sifa ya pili ya kijana. Ukienda kokote ulimwenguni utakuta hizo sifa, energetic, wana malengo. Kuna kitu kingine hapo, tuendelee. Ehe. Ana uhuru. Nisingeikubali sana hiyo kwa sababu Hamna mtu ambaye hana uhuru. Watu wote wana uhuru, hata wazee. Hiyo sijaikubali sana. Ehe.
Vijana ni umri pekee ambao wanapenda kujaribu jaribu mambo,
Ngoja basi kwanza, sifa tu, usitoe maelezo. Describe, explain, account, outline. Unaona kwa mwana wani? Wewe mention. Kwa lugha nyingine tunaje? Mention characteristics of a youth.
kujaribu baadhi ya mambo.
Umepatia. Vijana dai wana sifa ya kujaribu. Ni umri ambao unakuweka katika mazingira ya kujaribu, na wanapenda kujaribu kila kitu. Hapo mnanielewa? Hiyo sifa ya ngapi? Ya tatu. Ya nne. Ehe, hapo hapo usiendelee sana. Katika umri wako unaokuwa ni age ambayo you have to fight. Kwa hiyo kijana ni mpambanaji. Excellent, safi kabisa. Mwingine ya mwisho. Ziko nyingi sifa, lakini nitaka tano tu ambazo utazikuta kwa vijana wote. Nenda Ulaya, nenda wapi, utazikuta. Ya tano. Jamaa wewe. Nguzo ya nini? Nguzo ya taifa. Kuna mahali uko unaelekea. Hebu ngoja wewe tayari. Yule kule. Wewe umetoa maelezo. Huko kwenye point fulani hivi. Kijana ni jasiri. Nyinyi mnasikiaga matangazo yale wanaotangaza? Kijana ni jasiri. Sasa hizo tano hizo ukizishika vizuri, tutaenda kwenye hiyo nyingine ya kuweza kuona je, changamoto unazokutana nazo hizi tano zinaingiaje? Hapo tumemaliza definition ya kijana. Tumemaliza, sawa? Tunakwenda sasa katika ulimwengu. Unaposikia mtu anazungumzia ulimwengu, wewe unaelewa nini? Sasa usinielezee ulimwengu kama jiografia, inaweza Tanzania, Afrika, Kenya, wapi sijui na nini na nini. Katika ulimwengu au katika zama hizi, ukisikia mtu anakuzungumzia ulimwengu, wewe unaelewa nini? Mimi semina yangu ni shirikishi. Siongee kama lecturer hapa. Rafa anaondoka, mshahara unaingia. Hapa lazima mtoke na kitu,
Ya, kwa upande wangu malimwengu ulimwengu.
Sio malimwengu. Hiyo malimwengu is another thing. Ulimwengu katika sphere hii ya zama hizi za digitali au katika ulimwengu huu wa kidigitali, unaelewa nini? Hilo neno ulimwengu tu.
Okay, naelewa kwamba ni jamii yenye mchanganyiko wa tamaduni.
Uko right, safi, exactly that the point. Nilikuwa natafuta neno utamaduni. Tunapozungumzia ulimwengu katika zama hizi za ulimwengu, tunazungumzia utamaduni wa ulimwengu kwa wakati huu. Popote ulipo kuna maisha, kuna utamaduni. Sasa digitali imeingia katika utamaduni wa ulimwengu huu wa sasa. Hapo nyuma tulirudi, tulikuwa na zama za, na nikumbuka nakumbusha historia, zama za nini? Zama za mawe, alafu zikaja zama za chuma, zama za nini?
Mawe, moto,
Kuna ziko zama ziko ngapi mpaka tumefikia leo hii? Anza ya kwanza.
mawe,
Safi. Ya pili sio zama za chuma.
moto, kati.
Zama za moto. Tukizungumzia moto, moto uligunduliwa tu katika hizo zama, lakini tunazungumzia zama kwa maana ya kwamba utamaduni wa maisha ya watu ulitegemea vitu hivyo. Kwa mfano zama za chuma, alafu tukatoka kwenye chuma tumekuja zama za nini? Za nini? Nani mwingine atujaribishie? Zama za nini? Huyu anaongea point. Hebu sema ndio hiyo nilikuwa nataka. Mapinduzi ya viwanda, zama za Industrial Revolution. Na huko katika Industrial Revolution Pia kulikuwa na zama za kilimo, maendeleo ya kilimo, ya watu waligundua nyenzo mbalimbali kutokana na Industrial Revolution, hata kilimo kinalimwa kwa urahisi. Baada ya Industrial Revolution sasa tumekuja kwenye zama gani? Yes, that's the point. Globalization, utandawazi. Sasa utandawazi ndio humo humo sasa digitali ikaanza kuingia taratibu. Aliyezaliwa chini ya mwaka 2000 asimame. Aliyezaliwa baada ya mwaka 2000 asimame. Sasa wengine ndio kujitambua, kule hayupo, huku hayupo. Narudia tena swali langu. Aliyezaliwa kabla ya 2000, yani kabla ya kufika 2000, alizaliwa huko nyuma huko 19 sijui ngapi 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 mpaka ngapi, asimame. Mbona mnasita kusimama? Mmefoji miaka yenu ya kuzaliwa nini? Ehe, hao jamaa wamezaliwa before what? Ulimwengu wa kidigitali. Kaa chini. Sasa mliobakia wote mmezaliwa katika ulimwengu wa digitali. Sio, mnanielewa? Mmeelewa eh? Nyinyi kuanzia 2000 kuja huko ni ulimwengu wa utandawazi, yani digitali, digital kabisa. Nyinyi ndio mmezaliwa kipindi hicho. Kwa hiyo ninyi mnatakiwa muelewe digital vizuri kwa sababu inaishi ndani mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui tunaenda sote sawa? Bado sijaanza mada, nachambua maneno ili mnielewe, ili tukianza kuongea ujue urefaa unarefaa wapi, reference. Sasa tunakuja katika ulimwengu wa kidigitali. Ulimwengu wa kidigitali ulianza lini? When was it started? Na nyinyi lazima mjue tunapozungumzia ulimwengu wa kidigitali ulianza lini? Kwa ufupi sana, hatutaki kuingia sana humo ndani ndani mo, unaweza kujisomea binafsi, lakini nani anaweza katupa tu hint kwamba ulimwengu wa kidigitali ulianza hivi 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 na sasa tuko hivi? Who can try? Kuna mwanafunzi wa kompyuta? Wewe? Unajifuta mdomo. Ehe, wewe mwanafunzi wa kompyuta? Unataka kujaribu? Njoo hapa. Njoo mbele hapa. Jamaa anachukua kumbukumbu hapa na wewe utokee tokee. Chukua mic. Sikilizeni kwa makini.
Tumsifu Yesu Kristo. Naweza kusema kwamba zama za kidigitali zilianza pale ambapo mwanadamu aliweza kugundua matumizi ya kompyuta, na kompyuta iliweza, wanaita revolution, imeweza kurevolutionize mambo mengi sana katika wakati wa sasa, hasa katika namna ya jamii, namna watu wanavyo socialize, ndio zikagundulika hizi networking application au platform, lakini pia zikagundulika mbinu nyepesi za kurahisisha au utendaji kazi. Namaanisha kwamba mashine, sawa, ambao zamani walikuwa wanatumia manual, lakini tukaja kwenye ulimwengu ambao tunakuwa tunatumia vifaa ambavyo vinatumia digital au vinatumia namna nyepesi ya kufanya kazi kama robots, na sasa hivi kuna AI, artificial intelligence, ambayo ina include issue za chatbots kama ChatGPT na vitu vingine. Na nasema pia kwa ujumla kwamba ulimwengu wa digital pia ulianza pale mwanadamu alipotambua kwamba kuna kitu cha ziada katika akili ya kawaida ya binadamu, ambapo mwanadamu anatafuta zaidi namna rahisi ya kufanya kazi katika njia nyepesi bila kutumia nguvu. Asante.
Ningekuwa mwalimu wako ningekupa 25. 25 ya 100. Jamaa kafanya du. Unajua kwa nini? Ameanzia huku juu, hakujenga chini msingi. Nimwambia historia ya digitali imeanza wapi? Kuna vitu viwili vya kumjibu mwalimu. Ama unajua ama hujui.
Sasa inaonekana nyinyi mnatumia simu na watoto wa digitali, lakini hamjui hata historia imeanzia wapi. Lakini vyote hivyo viko kwenye mitandao, ukienda ku Google itakwambia kila kitu kikumeanzia wapi. Sasa historia ya digitali imeanza mwaka 1950, miaka hiyo ya 1950. Ilianzaje? Ni baada ya ugunduzi wa kusafirisha taarifa kwa njia ya waya. Kwa njia ya nini? Ya waya. Kwamba waliweza kusafirisha taarifa ya sauti, baadaye ikawa taarifa ya maandishi text, alafu baadaye taarifa ya picha kwa njia ya waya. Na baadaye jeshi la Marekani likatumia hiyo teknolojia kwa kutumia namba, wakaweza kusafirisha vitu vikubwa zaidi. Miaka ya 1960 na 70 wakagundua kwamba wanaweza kutumia namba mbili, namba hizo ni 0 na 1, kusafirisha data, na wakafaulu sana. Ikabaki ni siri yao, ilikuwa siri ya intelligence kwamba tunaweza kupeleka taarifa kwa haraka sana kwa kupitia waya. Sasa wakatoka 1960 na 70 wakagundua kwamba wanaweza sasa kusafirisha data nyingi zaidi kwa kutengeneza mfumo wa mahesabu wa namba 1 na 0. Ndio hiyo inaitwa digital. Digital maana ni namba 1 and 0. Sasa kwa kusoma kwa maelezo zaidi unaweza ukachimba sana ukiingia kwenye mtandao, lakini sasa ndio inakwenda ikatafsiriwa na wakasema tunaweza sasa kutumia si waya, tutatumia tu namba. Ndipo kukawa na invention ya satellites zikawekwa huko angani, zipo nyingi tu sasa hivi kwa ajili ya kusafirisha taarifa zao. Na hizo satellites zikaja kwenye njia sasa ya simu pia. Badala ya kuongea simu ya njia ya nini ya mkongo, sasa wakaongea na simu kwa njia ya namba. Kwa hapa Dar es Salaam ambao mlikuwa mjazaliwa, ulikuwa ukitaka kupiga simu kwenda Ulaya, kulikuwa na sehemu moja tu ambapo unaweza kwenda kupiga simu ya kwenda nje. Mnajua iko wapi? Hamwijui? Basi mkiwa mmepita mjini, ile jengo la Extelecom liko kushoto hapo, ambayo sasa hivi ni jengo la posta la nani la simu, si ndio? Kule ndio kulikuwa na minara ambayo ukienda pale unapiga simu kwenda Ulaya. Wao wanaitafuta kwenye satellite, wanazungusha, afu unaanza kuongea, alafu wanakata. Sasa hivi leo hii ukitaka kupiga simu unafanyaje? Sasa hapo ilikuwa ndio benchmark ya mtandao wa duniani wa digitali. Kwa hiyo Wamarekani kupitia the standard code yao ya interchange, hapo ndipo Wamarekani wakagundua uwezo wa kuwa na digital transformation au transporter kutoka one point to another point. Ndio sasa wakagundua mwanzoni kabisa, wakaanza kugundua zile simu za kijeshi za upepo. Utakuta ukiangalia picha za kijeshi leo utakuta jamaa amevaa kama mgongoni hapa, alafu huyo anaitwa, huyo ndio communicator huyo. Kazi yake ni kufanya communication. Kwa hiyo pale ataenda mkuu wa kikosi ataongea na kituo. Kwa hiyo simu itasafiri kwa njia ya namba kwenda na itapokelewa kule na receiver, kuna sender na receiver. Na sasa ikatengenezwa kwamba unaweza kusend na kureceive kwa kuruhusu zile namba zisomeke kwa kuchukua yale maneno na kumruhusu mwingine abonyeze ili asikie. Kwa hiyo sasa hapo ndio mwaka 1970. Maendeleo hayo yamekwenda kwa kasi sana. Ilipofika mwaka 2000 ndipo sasa masimu yenu hayo yakagunduliwa. Ni kwamba walishakuwa na teknolojia waliificha. Na ukitaka kujua sasa waliificha, ndio mpaka leo ukiambiwa hivi Marekani anaweza akakutafuta wewe tu, anaweza akatuma kombora au kirusi kikaja kukushambulia wewe tu na sio mtu mwingine, kwa kutumia simu. Kwa hiyo kwa hizi simu tunazotumia hizi, yani wakitaka kukuona wanakuona uko wapi na unafanya nini. Na hapa mfano wa kitu kimoja. Kuna mtu mmoja aliiba mahali fulani, kaiba, alafu akapotea, akapoteza na simu yake, akawa hapatikani. Mnanielewa? Hapatikani kwenye simu, akatafuta simu nyingine, akanunua na line nyingine. Sasa kwa sababu ya tabia ya social media, ile platform, Ambazo mnazijua zote, Instagram, sijui Facebook, sijui Twitter, sijui zote hizo mnazijua, takataka zote hizo. Sasa hivi ukishaingia kule wewe huna siri. Sio, mnanielewa? Huna siri. Ukitafutwa tu muda wowote watakupata. Ili mradi tu umeweka kisura chako pa nywi, pecho, kwisha. Hakuna siri. Sio, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini maki sikie kana naongea na watu ambao hamnielewi, mnanielewa? Sasa kinachotokea au kilichotokea, yule mtu baada ya kukimbia akajua hakuna mtu atakayeniona, akabadilisha jina, akabaki na sura yake ile ile, akaika jina jingine, sijui nani Igogo sijui nini, lakini sura ni ile ile. Sasa wanaomtafuta wakamuona kwenye mitandao, huyu jamaa tumemwona, lakini kabadilisha jina. Sasa kazi ya social media ni to communicate, to build a society. Umenielewa? Kujenga, yani lazima uwe na mahusiano na jamii. Huwezi kufanya social media peke yako. Eti walioshika simu utajua unajitumia picha peke yako. Una socialize na mtu mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, na mnakuwa na grupu kubwa, ndio magrupu ya WhatsApp, sio magrupu ya nini, na magrupu makubwa zaidi ya Instagram, sio na Facebook, sio na nini na kadhalika. Kwa hiyo walipomuona wanaomtafuta akasema kabadilisha jina. Ah, basi hamna shida. Sasa kwa sababu ya teknolojia akatafutwa msichana mrembo, akaambia wewe jenga urafiki na huyu mtu, mpende. Ana weakness ya kupenda wasichana wazuri, hasa weupe. Yule dada akaanza, hai, jamaa alivyoona, unafanyaje? Hai, akaomba urafiki, kakubali. Akaanza kusifiwa, bwana, nimependa nywele zako ulivyozichana namna, natafuta kufungua saruni, unajua tutengeze mchezo nani, saruni za tofauti za siku hizi, vijana wanataka wachane nywele kama zako, zinakuwa kama afro. Yule alikuwa hana kazi, alichoiba amekula amemaliza. Akaona fursa si hii, akajiengage. Kujiengage maana yake akakubali kuingia katika urafiki ule wa mawasiliano. Yule akasema basi tuonane, basi hamna shida. Akakutana. Walipokutana na polisi wako nyuma. Basi yule kijana kwa sababu alikuwa mwizi, akawa na wasiwasi, akaona sema dada, baadaye akakaa akampigia simu, akampigia simu, kumbe kwenye ile alijichanganya kwenye picha pale alikuwa hamjamkamata vizuri, akamwona, ah, hivi ndio yule nipigia simu, ndio yule, naye ndio mimi. Ah, mambo vipi, safi. Anaanza kujiumauma, mfukoni alikuwa na shilingi 1500. Kaa kidogo polisi wakafika. Habari ya saizi, safi. Kap, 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 kap. Anataka kukimbia. We, tulia. Walimwambia maneno ya jamaa, akajua hapa nimekwisha. Sasa hajui hii kishu ni ipi. Akamwambia inuka hapo. Basi akamwambia yule afande mwingine, afande Pendo, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri. Papa kwenye gari hii kazi ilikuwa kazi ya sekunde hizi tatu. 1, 2, 3, kashaingia kwenye gari na umeshaondoka. Sasa watu wakasema kumetokea nini? Yule dada naye akaondoka. Basi hadithi imeishia hapo. Sasa kilicho baadaye akamwambia, wewe si umekimbia mwaka mzima, umeiba mali za watu, sasa mwenyewe amekukamata, hujamwibia fulani? Ah, kweli nimeiba. Yaani hata hajafika polisi kashakubali, ameenda mahakamani kakubali. Walipokuwa na mhoji polisi wakawa wanaandika tu maelezo, uliibaje? Anaelezea sasa nilivyoiba, lakini sikuwa peke yangu, taja walikuwa nao, ameweza kuorodhesha mmoja baada ya mwingine. Sasa na wale wakapata habari, baada jamaa amekamatwa, na wenyewe wakaanza kukimbia. Huko wanakukimbilia network ipo pale pale, ana simu, ana nini? Ana simu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninataka kuwatoa katika, kwanza niwaingize katika ile ulimwengu wa digitali. Sasa nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo digital world, tunapozungumzia ulimwengu wa kidigitali, tunazungumzia ni namna ya maisha kama ulivyosema utamaduni wa wakati huu ambapo media, internet na hivi vitu vingine vyote vya mawasiliano anaweza kufanya shughuli mbali mbali, na kwa lugha nyingine kwamba ulimwengu umefanywa kuwa kijiji kutokana na social media au mambo ya digital communication. Kwa hiyo sasa ile namba 1 na 0 imetufanya dunia kuwa namba 1 and 0 au namba 0 and 1. Kwa hiyo chochote unachofanya leo hii, watu wakitaka kukujua wanajua. Mmeweka mapassword humo, si ndio? Simeweka password au hamjaweka? Sasa password uliweka ni nini? Is not a digital. Si digital. Digital.
Kuna wengine wanasema kuna password ya nini? Ya sauti. Basi ukishika simu simu inafunguka. Nyingine sasa zipo nyingi, nyinyi mnajua. Nyingine digital, nyingine za kufungua simu yake uso. Anapisha kwenye uso wako una scan unafungua. Basi jamaa kama anasema jamaa ngoja akishalewa tutafungua. Sasa niulize swali. Mtu akiwa amelala ukipitisha screen ile simu yake inafungua ifungui? Wangapi mshakujaribu hicho jaribiwa? Inafunguka ifunguki? Nataka mtu ambaye ameshafanya research. Wewe ushafanya research? Au ulisimuliwa? Uliona? Uliona kwa nani? Alikuwa amelewa au amelala? Mkajaribu hivyo, hamna. Hajafunguka. Safi. Mtu akiwa amekufa alafu aliweka fingerprint kama password, je, ukiweka inafunguka ifunguke? Haifunguki. Sasa kuna password nyingine ni macho, jicho. Unafanya kama kalezi fulani hivi kanaingia kwenye jicho lako pap, au unaambia sogeza simu kwenye jicho alafu bonyeza, basi inachukua hii ya kwenye jicho. Hiyo nani hapa mnaita nini ile? Ni inaitwa nini? Retina. Hii hapa nyeusi. Hiyo lens hiyo inachukua cha. Na hiyo ndio sasa ndo Wamarekani wanatumia kwa ajili ya ujasusi kumkamata mtu ambaye wanamtafuta kwa muda mrefu, wanatafuta hiyo nani yake, na wakishakuwekea hiyo alama ukiingia hata ufanye nini, labda ukanyofoe jicho ndio hata kukamata. Kwa hiyo hiyo moja hapo hiyo security. Nyingine walikuwa wanatumia fingerprints. Sasa fingerprints hizi huwa zikipata matatizo zinaota nyingine. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya majasusi wale, wanaenda wanakaanga mikono yao. Yaani anaingiza kwenye mafuta yanaungua kabisa. Alafu baadaye anatibiwa na pona, hizi zinaota nyingine hizi. Kwa hiyo waliweza kufanya ujasusi wakatumia fingerprint wakaingia bila kutumia nani. Sasa kuna nyingine fingerprints, kwa mfano mimi nataka kufanya ujasusi, nakuja nachukua kidole chako hichi na kikata hichi, alafu nachukua hii naweka hapa tap, naenda kuingiza mahali ifungue. Inafunguka ifunguke? Inafunguka. Sasa kwa kifupi tunaenda katika ile uhalisia sasa. Tunapozungumzia ulimwengu wa kidigitali unahusisha your body. Tuko pamoja eh? Inahusisha nini? Your body ukiwa live, ukiwa hai, sio umekufa. Kwa hiyo ndio ulimwengu wa mtandao. Tuko mpaka hapo sasa pamoja eh? Sasa faida za ulimwengu wa kidigitali mimi najua mnazijua nyingi sana. Kuna za kiuchumi, social, education, kuna mambo ya mnaita nini haya, uharibifu wa mazingira, kuna faida zake nyingi, lakini pia kuna hasara. Sasa swali linauliza hivi, changamoto na fursa katika ulimwengu wa kidigitali. Mimi napenda kuongea kwa kutumia mifano. Nani anaweza kutuambia kwa kifupi sana fursa ambayo anaweza kaifanya kwenye ulimwengu wa kidigitali? Tunapozungumzia kidigitali, maana yake ni kwamba weka hivi, kwa kutumia ulimwengu wa kidigitali ninaweza kutafuta fursa ya kufanya biashara, na intention kabisa is to get money. Kwa hiyo kuna biashara ambazo zinafanyika katika mitandao, mnazijua nafikiri. Mtu hana duka kabisa, hana duka, lakini kasoma uchumi, kasoma biashara, anaenda kwenye duka anaomba, mimi naomba kuwa wakala wenu wa vifaa vyenu hivi mnavyouzwa ndani. Anajiorozesha, wengi vijana wengi wanafanya sasa hivi. Anachukua pale basi, kama unaenda pale, hii hotpot inauza shilingi 45,000. Set sijui na hivi. Basi yeye atakutangazia kwenye mtandao, mimi nauza kwa shilingi ngapi? 50,000. Ninakuletea mpaka hapo kwako. Nipe namba yako, nipe location. Mtandao, na anampelekea. Lakini kwake pale akifika 5,000 yake iko pale pale, utalipa kuja na kurudi kwa wewe bodaboda. Kwa hiyo transport unalipa wewe.
Lakini kwa 50,000. Kwa hiyo utanunua ile, utalipa transport. Yeye 5,000 yake iko pale pale. Sasa kwenye duka kwa mfano ameuza vitu vingi kila siku kwa njia ya mtandao. Hajapata hela huyo. Nitakuja kuwasomea hapa taratibu za kufanya biashara za mtandao kama fursa. Kwa hiyo mojawapo ni business. Tuko mpaka hapo wote pamoja. Lakini pia katika mtandao, katika hiyo mambo ya digitali, bado kuna nafasi ya mtu kufanya nini? Education, si ndio? Elimu. Si mnasafu nyinyi kule machuo kikuu, unaingia kwenye mtandao, si una kwenye engine, si search, una search huko unasoma na nini, watu wanafanya utafiti na kadhalika. Na kama mmoja alivyosema sasa hivi hapa, akasema sasa tuna ile AI intelligence, artificial intelligence ipo. Kuna mmoja niliona nikaanza kujiuliza, hivi ni kweli ulimwengu tunakwenda? Na nyinyi mtakuwa mshaiona. Alikuwa ni mtu mmoja wa Arabuni, sijui ni tajiri gani, sijui ni waziri, sijui ni nani, ni mfalme. Basi analindwa na robot linamfuata kwa nyuma. Ke ke ke. Kina hilo robot lina sehemu ya kutolea risasi na ole wako ujaribu. Lina sense tu. Basi anaanza ana mihela kwa lakini anamuona na anamlinda, na majukumu yake hiyo intelligence, nani, hiyo artificial intelligence ni kumlinda huyu. Sijui mshaiona? Wangapi wameiona? Hii kwa mtandao imezunguka sana. Au mjaiona hiyo? Basi kama mtakuwa mmeiona. Intelligence nyingine ambayo imetengenezwa sasa hivi mwanadamu anaitumia sana mno, hiyo simu yako. Kwenye simu kuna program nyingine zingine nyinyi hamjaziingiza huko. Kuna program nyingi sana. Unanunua app inaingia kwenye simu yako na ina program vitu unavyotaka kufanya, inakukumbusha kuna mkutano, kuna nini, kuna hivi, unaweza kuandika program yako hata kikao, yani unaweza kufanya chochote. Na hii imefikia hatua sasa simu inaweza kutranslate lugha mbalimbali. Mnafikiri mnafahamu ina translate lugha mbalimbali. Lakini sasa tulipofikia simu, kuna simu ambayo unataka kufanya research, inakwambia na kufanyia hiyo research, uko tayari, andika mambo yako unayotaka nifanye. Inaenda inakutengenezea, afu inakuletea. You have to pay it. Sijui mnajua hiyo? Mshasikia kuna watu wanafanyiwa research, hawahangaiki sio chuo kikuu. Aenda anamlipa mtu tu anafanya research. Wale ndio wanatumia hiyo teknolojia. Haumizi kichwa. Na ukifanya intelligence kwa mfano kama research kama hiyo, sasa hata walimu wenu wanafikia watakuwa na app kwenye simu, kwenye kompyuta. Ukiingiza kazi yako uliyoifanya, anaambia tuma hiyo kazi kwenye kompyuta yangu au kwenye simu yake. Ikiingia kwenye simu ya mwalimu, anaiuliza ile kompyuta, hii huyu jamaa amekopi na kupaste. Basi yenyewe itafuata, inamwambia sentence hii ameikopi kutoka kazi fulani huko Ulaya kaingiza huko. Hamjagundua hicho kitu eh? Haujagundua mwalimu anakuita afa anakuambia wewe hii kazi chafu, hebu rudia hii. Anaambia umekopi na kupaste vitu vya watu, alafu hujafanya nini? Huja acknowledge. Ukikopi ukapaste acknowledge, ile system inakubali. Anasema ame acknowledge, lakini huyu jamaa amefanya kama ndio ya kwake, hii kaiba. Sasa ukienda Ulaya kusoma au nchi za kufa kama Roma wapi, ukaambia bwana tengeneza pepa, tendo la kuiba tu habari ya mtu mwingine ni kesi ya jinai. Jamaa anaweza akakusue kabisa kwa mimi kazi yangu. Lakini huku kwetu, semeni ukweli wenyewe, watu waibi kazi za watu eh? Wanaiba sana, sio kidogo. Kwa nini? Mindset. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka hapo nilipofikia, unajua niko sehemu gani? Nilikuwa kwenye introduction. Jamaa ameguna introduction. Ndio maana nimekwambia hii mambo ya digitali is a wide, very wide. Yaani unapozungumzia ulimwengu wote huko katika digitali. Sasa tunaenda specification na nataka kuzungumzia changamoto za digitali kwa vijana. Sasa hapo tunatoka katika ile ya pamoja tunaingia katika sehemu moja tu. Sasa changamoto na fursa tunaweza kuzipata katika ulimwengu wa digitali kwa vijana. Changamoto ya kwanza, nataka mniambie wenyewe changamoto ambayo nyinyi mmekaa nayo kwenye ma internet yenu hayo. Changamoto ya kwanza ni ipi? Ehe.
Changamoto ya kwanza, mmomonyoko wa maadili.
Changamoto ya kwanza, mmomonyoko wa maadili.
Safi. Maana yake ulimwengu wa digitali unalisha watu chakula. Sasa unalisha nini? Katika ulimwengu huo there is something which is harmful na vitu vingine viko vizuri. Sasa ni nani anayefungua na kuangalia ulimwengu wa digitali? Sasa hapo tunaenda katika age wise. Katika age wise kuna watoto. Watoto wanaweza kufungua bila kuwa na maadili mazuri, wakaingia na ikawavuruga, kwa sababu wakala chakula ambacho si muda wake na sio chakula chao. Mtoto mdogo anakunywa nini? Maziwa ya mamake, si ndio? Baadaye anaanza taratibu kupata nini? Uji. Baadaye taratibu mama anaanza kumkatia katia vinini? Viazi, anampa kidogo mgali kidogo kidogo, lakini hapo baada ya kupita miezi isiyopungua mingapi wa mama? Miezi mingapi? Mtoto anatakiwa aanze kula chakula cha kawaida hichi cha watu wazima miezi mingapi? Angalau 6. Lakini ndani ya miezi 6 mpaka mwaka ananyonya ziwa la mama, na mwaka wa pili imsaidie kukua kwa akili, hasa hii brain, pamoja na kukua kwa mwili. Ukiona mtu amedumaa dumaa, haeleweki eleweki, ukichunguza huko nyuma kwenye malezi yake, atakuwa alikosa kitu fulani kwa mama yake. Kuna wengine ukuta amezaliwa mama amekufa, kachukuliwa na shangazi, kanyonyoshwa maziwa ya shangazi au ya bibi yake, wanapata matatizo. Moja wapo ya tatizo anayopata huwa anaweza kaa anashindwa kuongea, kwa sababu mtoto anaponyonya ndipo anajifunza kuongea na mama, kwa sababu pale kuna language of love, mama anaitoa kwa mtoto wake na mtoto anaipokea. Na baadaye utaona akishashiba anaanza mama, maneno haeleweki eleweki. Haya, baadaye mama anaanza kumwambia tena. Ngoja niulize swali hili. Wale ambao mshaona dogo zenu wamekuwa, neno la kwanza mtoto kuongea neno gani? Sema tu bwana, eti neno gani? Mama. Mwingine? Wangapi wanasema baba? Waliosema baba wamepata. Neno la kwanza mtoto anaongea baba, anasema ba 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 bila kufundishwa na mtu. Mama anafundishwa. Yaani mama, jina la mama anafundishwa mtoto na mama yake. Lakini baba afundishwe, utaona ba ba ba, anaanza ba. Na hili ni neno ambalo Mungu aliweka kwa mwanadamu tangu mwanzo. Mwanadamu lazima amtambue muumba wake, baba. Anaanza aba aba aba. Wewe chunguzeni mtoto mdogo, afu au muulize mama, mama hivi neno la kwanza mtoto anaongea atakwambia aba aba aba. Afu baadaye ndo anaanza kujifunza mama, baadaye anajifunza baba. Mama anambia njoo njoo kwa mama, mama njoo mama, mama, mama yangu njoo hapa, njoo mama, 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 mama anaweza kusikia mama, mama njoo mama. Baadaye anasema njoo hapa. Afu baadaye baba, nenda njoo kwa baba, nenda kwa baba, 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 baba. Anaunganisha sasa baba, lakini neno la kwanza aba. Ndio baadaye anajifunza dada. Wanajifunzaga haraka sana dada. Kuna vitu viwili, ama anatunzwa vizuri au dada anamshughulikia mtoto. Wadada wanawatesa sana watoto wakiwa wadogo, na hasa msipowapa hela nzuri wanakunguta kweli kweli. Kwa hiyo nataka sasa tuingie kwenye changamoto za vijana kwenye mambo ya mtandao. Na hapa nataka niwaambie ukweli, na wengi ninyi ni waathirika. Hapa wote hapa mna changamoto na mmeathirika na mtandao. Nani anabisha? Ukitaka kujua umeathirika, siku hiyo mtu achukue simu yako aifiche kama hujarani mento. Changanyikiwa kabisa huyo. Au ibiwe simu kwenye basi. Kwa dada mmoja kaibiwa simu analia kweli, nini nimeibiwa simu? Ah, sasa dada mimi nafikiri umeibiwa hela simu. Yaani ndio kila kitu changu yani. Nilikuwa sijasave zile namba. Ah, hani wangu yuko mle. Yaani everything you think is there is there. Simu. Wale makampuni wanaotengeneza wote wanamlipa ile teknolojia. Haya, wakaona hata ngoja kwanza. Akatokea mtu mwingine akaamua agundue kitu chake. Kagundua WhatsApp.
Hela inaingia. Nyinyi chunguzeni, mtakuta WhatsApp kila baada ya muda fulani inabadilishwa kitu fulani. Ile ni kununua, yani teknolojia nataka iende juu. Haya, mwingine akagundua, mimi nimegundua TikTok. Haya, anayegundua TikTok, ukiingiza mle TikTok, yeye anapata hela kwa. Hata kesho kuna mtu mwingine atagundua kitu kwenye simu. That is a business. Tuko pamoja? Haya, sasa naanza mada yenyewe. Yaani leo changamoto za ulimwengu wa kidigitali. Kwanza kabisa, hii imeweza kuandika tu, mtajisomea kwa wakati wenu. Ukosefu wa ajira. Hii andika, tutajisomea ukiwa umetulia nyumbani. Changamoto nyingine ambayo tunaweza tukaiona ni kwenye swala la elimu. Kuna baadhi ya vijana wengi hawana elimu ya utandawazi, ndio? Kwa hiyo wakikosa elimu hiyo wanakosa maarifa. Ukienda vijijini huko ukizungumzia mambo ya utandawazi kama ulimwengu wa kidigitali wanakushangaa wengine, kwa sababu ukiangalia mawasiliano hayajafika. Mawasiliano yako zaidi sehemu gani? Sehemu za mjini. Ukienda kijijini mpaka upande kwenye mti au kwenye kamlima fulani, fanye fanye hivi upate network. Hamna network kwa sababu kule wanaona hamna soko la kupata fedha za mtandao. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo inaendana na swala la afya na uzazi. Swala la afya na uzazi tawaelezea baadaye. Changamoto nyingine zinazotokana na mtandao huu ambao tunazipata kwa njia ya mtandao na hasa kwa kijana, ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya tabia nchi. Changamoto nyingine pombe, na changamoto nyingine ndoa za utotoni. Sasa haya ninayotaja hapa yanahusiana vipi na ulimwengu wa digitali? Yanahusiana vipi na ulimwengu wa digitali? Nyie wasomi, leo hii mkimaliza chuo, miaka yako mitatu, umemaliza degree yako, unatoka kule. Je, ukitoka nje getini unakutana na watu wanataka kazi, unakuajiri, si ndio? Unakutana na nini? Unakutana na changamoto ya kwanza kutafuta ajira. Au uongo? Utazunguka we, kila ukienda tunataka mtu mwenye uzoefu. Sasa uzoefu naupata wapi kama mimi ndio nimemaliza chuo? Kwa hiyo hiyo ajira. Kwa nini kunakuwa na hiyo? Kwa sababu utandawazi umeondoa sehemu kubwa ya ajira za watu. Sehemu ilikuwa watu wanafanya kazi kwa mikono yao, kwa nini? Wamepunguzwa redundancy, wamekaa nyumbani. Na hii Afrika tulikimbilia haraka sana. Watu wa Ulaya kusema sasa hatuwezi kuleta misaada, punguzeni wafanyakazi. Mnapunguza wafanyakazi, sawa, wanaenda kukaa nyumbani. Hata kama mashine imeleta maendeleo, lakini maendeleo haya yaliyoletwa na hiyo mashine, mambo ya digitali, yameharibu utaratibu wa mtu kufanya kazi. Kwa hiyo vijana wengi wanakosa ajira. Nimezungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni changamoto ambayo wanaipata vijana. Lakini wanapata wapi vitu hivyo? Mitandao yetu inaonyesha siku hizi matukio haya, na watu wanaona na wanajifunza na wanatenda. Kuna moja sijui mlisha kuiona, mtu nyumbani kwake ameweka CCTV camera. Sasa ilikuwa kila akirudi anakuta mtoto amelala, lakini akimwangalia, akimwona mama anaanza kulia sana na baba yake, lakini haongei yule mtoto. Alafu ukitaka kumpeleka kwa dada anakataa, hataki kabisa kukaa na dada. Sasa wale hawajui, wakimuuliza dada, sijui mwenyewe labda anaoma na nini, kumbe dada ana ugomvi na familia, hawajamlipa hela yao, hawamtriti vizuri. Kwa hiyo dada ana ugomvi na mama.
Na ugomvi wa mama na dada ni kwamba dada amekaa nyumbani anakula vizuri, kaanza kunawiri na kupendeza kuliko mke wa mtu. Baba akirudi akimuona dada anafurahi. Mama anajua wanawake wanaishi kwa hisia kali sana. Yaani akiangalia tunamneka kashapata message. Kama anataka kumzoea huyu, dawa yake ni kumkunguta huyu. Sasa ukimkunguta mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa ndani anasubiri uondoke. Anashughulika na mtoto. Rusha rusha. Rusha. Yaani ni chuki inatembea hivi. Aya, akitoka kwa mtoto, akiona mtoto amechoka, akikutana na paka, anabuti au mbwa. Kwa nini? Ana ile chuki inatembea ndani mwake. Inashuka mpaka kwa mbwa, paka, ama kama ana kuku kule ndani anafuga kuku. Anaweza kama amekaa na jua kuku anapita hivi. Kuku kwa kwa kwa, kuku anashangaa, anapigiwa nini? Kumbe huyu mwenzao ana ugomvi na mama mwenye nyumba. Sasa mitandao hiyo ina rekodi. Ina rekodi na watu wanaona na wanajifunza vitu hivi. Ni hatari. Kuna mmoja alimzee bwana, kuna tukio limetokea kwangu silielewi. Jamaa akasema weka CCTV chumbani kwako. Weka chumbani, weka sebuleni, weka jikoni. Basi siku hiyo mzee amerudi, nafikiri mliona ilitoka kwenye gazeti, kwenye vyombo vya habari. Alivyoona mtoto alivyokuwa anakanyagwa. Yaani hebu mtoto mdogo afu anamsimamia hivi, kwenye kiuno. Alafu anakamsha katika mguu anakarusha hivi. Mtoto analia, hawezi kuongea. Yule baba nusu afungwe. Alipiga yule mfanyakazi mpaka akazimika. Wakaja polisi, ibidi wamkamata, akasema bana, pona yako wewe, huyu ainuke. Akifa una kesi ya kuua, ama kwa hiari au kwa bahati mbaya au kwa kutokusudia au si nini, manslaughter, utajua mwenye, lakini umeua. Wakauli dada akabahati nzuri akapona. Polisi wakasema safirisha haraka sana, furumusha kwao, mpe haki zake aondoke hapa, atakuletea matatizo. Akikuta wanasheria wa mtaani watakufungulia kesi. Basi yule mtoto, yule mama toka siku hiyo mpaka kesho hana mfanya kazi. Mama aliacha kazi akaanza kulea mtoto. Sijui mnanielewa? Tunapozungumzia changamoto za digitali tunaweza mambo ya ngono mfano na uzazi, taarifa ya uzazi sijui na nini na nini. Kwa mfano mambo ya uzazi. Katika mitandao hii wanahamasisha na kutangaza sana uzazi wa mpango, uzazi wa mpango. Ndio digitali hiyo, kwamba kijiji, ulimwengu umekuwa nini? Kijiji. Sasa leo hii wadada wengi sana wakishaolewa wanapata changamoto kupata mtoto. Mshagundua kwa nini? Nyie hamjagundua? Na siku hizi vijana wengi hawaoi kwanza mpaka wahakikishe mambo yamekaa sawa. Tayari huyo wangu huyo hapo sasa naweza kuoa. Tuendelee kwenye mikakati yako. Vinginevyo unaweza ukaoa kitu kikao kinakula mambo tu nyumbani msosi, lakini hatoi mtoto. Sasa na hii sio kwa upande mmoja wa kina dada, wakaka pia. Mambo ya digitali haya ya mtandao. Wakaka siku hizi anaoa hana nguvu ya kiume. Sasa nenda katika mitandao siku hizi utaona biashara kubwa inayofanya, wanatangaza nini? Kuna dawa za kuongeza nguvu za kiume. Zilienda wapi? Yaani kwa mfano unajiuliza hizi nguvu za kiume zimeondoka kwa vijana kati ya miaka hiyo 18 mpaka 35 hawana nguvu za kiume. Vijana zimeenda wapi? Ni aina ya mfumo wa chakula maisha wanayoishi. Mfumo gani wa maisha? Mfumo wa kidigitali. Sasa mfumo wa kidigitali ukoje? Ndio huo, unalishwa vitu vingi katika mtandao vinaingia katika mind. Nitaizungumzia hapo kwenye fursa, nitatoa mfano mmoja wa fursa kama biashara, alafu nitaizungumzia hiyo kwamba unaweza kufanya biashara katika mtandao, mind na skill. Sasa unalishwa hivyo vitu, unakula. Ukisha consume, wale wanaokulisha wanafanya business. Wakishafanya business, wao wanataka business iendelee. Kwa mfano, kuna wataalamu madaktari waligundua aina ya cells ambayo mwanadamu akitumia hivyo vyakula akipata ile seli, magonjwa kama kansa sijui na nini vyote hivi. Wataalamu wakubwa wa dunia wenye uchumi wao kaambia, wewe kaa kimya, sisi makampuni ya madawa utapeleka wapi? Pharmaceutical Limited watapeleka wapi hizo dawa za malaria? Tutapeleka wapi?
Dawa za tutapeleka. Kwa hiyo wanatengeneza mteja market, na wanafuatilia market yao na wanataka wauze. Kuna mtu mmoja Zambia amegundua nguvu kwa kutumia, anasema kuna radio waves kwenye Mungu ameziumba zipo tu hewani huko. Sasa yeye anaweza kuzikusanya zile vitu, sio anazikusanyaje? Nenda kagogo utaona. Alafu anaweza kugenerate umeme kwa kutumia hizo waves, na kweli unafanya kazi. Wazungu wametoka Marekani kuja kuchunguza, lakini sio kuchunguza, na wasiwasi jamaa kama hawajamuiba, kwa sababu tendo hilo ukigundua, kwa nini mnajenga ile nani bwawa la Nyerere, mabilioni ya hela. Sasa hii jamaa, teknolojia si tunayo hapo, unatumia waves, tunatega tuko nje, vitu vinatembea tu. Sasa ameweza kugundua kwa kutumia hiyo energy, ameweza helicopter inaruka juu kwa kutumia energy, haitumii mafuta. Sasa huyo mtu unafikiri Waarabu watampenda? Watu wa kwenye oil wale Waarabu kule watampenda? Mataifa ya Ulaya wanatengeneza magari yanayotumia petroli sijui na nini, watampenda? Ndio kama Mtanzania mmoja aligunduaga, alitengeneza gari kwa kutumia sijui maji, kama mnafuatilia. Wewe nenda kagogo utaona kwa kutumia nguvu ya maji tu gari sijui inatembea sijui inafanyaje, sijui hata tujui yuko wapi. Mwingine akaja Mtanzania akaja akagundua kwa kutumia mabomba ya mianzi anaweza kusafirisha mafuta, maji, afu ayauze na kama muda mrefu. Anayatengeza namna fulani, maji yanapita mrefu, baadaye kutumia plastiki. Kaenda kusuja mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sasa unaweza kuona maendeleo ya kidigitali katika kuendelea pia ni fursa za watu wengine. Kwa nini ninyi mgundue hichi? Kwa nini ukijue? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nishafikiria swali moja. Sitaki kuongea, nataka niongee niwape mfano mmoja wa fursa unayoweza kuipata katika utandawazi kama kijana. Sasa hiyo mtaandika tu, andikeni. Fursa hii ambayo nataka kwa mfano ni ile ya sasa mtu unaingiza kitega uchumi ambacho nia na makusudi kuzalisha, ulete pesa. Jambo la kwanza, fanya uchunguzi. Fanya uchunguzi wa hicho unataka kukifanya. Na katika uchunguzi ufanye uchunguzi wa wateja wako, ufanye uchunguzi wa washindani wako katika hiyo biashara yako, ufanye uchunguzi wa bidhaa hiyo kuitengeneza au kuifanyia kazi. Lakini pia ufanye uchunguzi wa bidhaa inayohitajika katika soko. Kwa hiyo ya kwanza, fanya uchunguzi na ujiridhishe kabisa. Fursa ya pili, tengeneza bidhaa inayohitajika. Baada ya kufanya uchunguzi na kujua bidhaa inayohitajika, sasa tengeneza hiyo bidhaa inayohitajika. Ukishatengeneza bidhaa yako, tengeneza sasa jukwaa lako kulingana na uhitaji. Hiyo ni market sasa. Tengeneza jukwaa lako kulingana na uhitaji. Ya nne, biashara yako ili itoke, tangaza. Sasa unatangaza huduma yako si mara moja, kuwe na muendeleo, kwa sababu biashara unavyoitangaza mara ya kwanza mtu mwingine anaweza akaichukia asiipende, lakini unavyorudia unaona mtu anaanza kuipenda, kuipenda, kuipenda. Ndio maana angalieni matangazo yote yanayotangazwa kwenye taarifa za habari, sio vyombo vya habari, kwenye mitandao, yanarudia rudia, na lengo lake iingie kwenye akili yako. Unaweza ukapata changamoto kwenye bidhaa yako, usikate tamaa, endelea kutangaza. Ya tano na ya mwisho, hiyo biashara yako unataka kuifanya iboreshe, na endeleza kuiboresha ili iwe inapendeza. Kuna mtu mmoja anaitwa Norman Vincent na John Adiso. Hawa jamaa walitoa quotation zao Kama mbili. Moja wanasema hivi: badilisha mawazo yako alafu utaubadilisha ulimwengu. Change your thoughts or mind and you change your world. Hiyo muhimu sana. Ya pili, unatakiwa ushinde katika wazo lilo nalo, na ndipo ukishinda katika wazo basi utashinda katika life, katika maisha. Ndio maana pale sifa za kijana, malengo. Ana malengo gani? Sasa ili ufanikiwe katika fursa yote unataka kuifanya kama kijana katika mtandao, hivi vitu viwili muhimu sana: mtazamo na ujuzi. Mtazamo na ujuzi, tunaweza kusema mindset and skill set. Sasa mawazo yako huzalisha hisia na hisia zako huzalisha matendo, na yale matendo basi huzalisha matokeo. Hivyo vitu muhimu sana hivyo. Hisia zako zinazalisha matendo, na yale matendo utakuwa unayafanya sasa yatazalisha matokeo, na hapo utakuwa umefanikiwa vizuri sana. Tofauti na hapo, hiyo mindset yako ukiiweka katika umaskini, umaskini wa fikra, utakuwa na umaskini wa kimaisha. Lakini akili yako ukiwa na akili au mawazo ya kiakili au mindset ya utajiri, basi na fikra yako hiyo na matendo yako yataelekea katika utajiri. Kuna kitu kimoja ambacho tunakishangaa wengi. Mtoto wa mkulima ametoka huko, babake ana mashamba, ana ng'ombe, amekuja mjini kusoma. Amesoma, baada ya kusoma kaenda kupokea mshahara shilingi 300,000 mpaka milioni 1. Lakini huyu kijana anaacha utajiri wa baba yake wa mashamba na mifugo. Kwa nini asingeenda chuo cha mifugo na kilimo akasomea mambo ya kilimo na mifugo ili aje aendeleze utajiri wa baba yake? Sasa angalia Wahindi wanachofanya na Wachaga. Samahani Wachaga. Mimi Wachaga nawapenda sana kwa sababu ya mindset. Mchaga mpe duka leo kuuzia hata mjomba wake, mama mdogo, ukija utakuta faida na kuibia amekuibia. Sasa watu wengine hasa wa Musoma, mpe duka, ameiba na amelifunga duka. Akipata hela ataenda kutafuta mke wa pili, wa tatu, kuishi. Sasa Wahindi wanawekeza pale walipo na nyangalieni Wahindi wanavyoishi, wanarithishana. Mshaona wanavyoishi Wahindi? Nenda kachunguza wanapokaa, wanavolala ndani. Wanalala mpaka sebuleni, mjomba, mtoto wa shangazi, wote humo ndani. Ndio maana kuna watu wakasema Wahindi wanazaana wenyewe kwa wenyewe humo ndani. Wanarithishana ile mali. Mtoto anaanza kufundishwa biashara akiwa mdogo, anakaa dukani na anaona hii ni utajiri wa baba, anaendelea nao. Anaendelea nao. Sisi hapa ukishakuwa tajiri kijijini, hutaki mwingine yoyote akusogelea, hata watoto wako. Kila mtu akatafute mali yake. Hiyo ndio mindset ya wazee wetu wa zamani, au uongo jamani? Kila mtu akatafute nini cha kwake. Angalia watoto wanavyokuwa. Mtoto mwanajeshi, baba mwanajeshi, unaona mtoto amekuwa mwanajeshi. Kwa nini? Mindset tu. Mtoto ameona baba mwanajeshi na baba amekuwa mkubwa, wanampigia saluti, na mimi nitakuwa mwanajeshi. Ikishamuingia mindset, ata initiate na atatumia nguvu na atafika kuwa mwanajeshi. Sasa Afrika matajiri wengi, viongozi wezi. Hamna tajiri ambaye sio mwizi, wezi. Anaenda ubunge hana chochote, marapurapu tu. Baada ya kukaa kwenye ubunge miaka 5, ana gorofa, ana biashara kubwa na nini. Sasa Yesu ni mwakilishi wa wananchi, alitakiwa vile vitu ambavyo amefanikiwa na wananchi wake wafanikiwe. Sasa wananchi hawafanikiwi, anafanikiwa yeye. Huo ni mwizi.
Kwa hiyo sasa tunakuta viongozi wana wezi na watoto wao wanakuwa wezi, na nchi itaongozwa na wezi na tutabaki wezi tu. Mindset. Na hii inajengeka mpaka vijana wa leo. Kijana anasoma chuo kikuu, anawaza nikiingia kwenye siasa nitatajirika. Na tulishuhudia nchi yetu hapo, watu wameacha vyeo, wameacha kazi, wameingia kwenye siasa. Kwa nini? Kuna hela ya haraka, ya haraka sana. Kwa muda mfupi wewe ni tajiri wa kupindukia, and nobody is going to question it. Wenzetu Marekani, wapi Ulaya huko, wewe wakuone tu kwenye akaunti yao kuna hela zimeingia, halafu hazieleweki zimeingia kutokea hapo, wanakufuata. Bwana, tunaomba hebu tueleze hizi hela umezipata wapi? Wana control uchumi wao. Umezipata wapi hela zote hizi nyingi hivi? Wanakusue, unaenda mahakamani, tueleze umezipata wapi? Sisi kwetu mtu kaiba kuku tunamuua, si ndio? Huwa wewe mwizi. Lakini mtu kaiba mabilioni tunampigia makofi. Kaukata. Yuko vizuri, wao wako vizuri hao nyumbani kwao, wameukata. Basi. Ndio maana anasema mindset zetu zinaelekezwa huko huko kwenye ubovu. Na sasa tutatengeneza kizazi skillful wa kuiba. Na ndio maana vijana wa siku hizi mpe kazi tu, mhesabie miaka hii miwili hii. Sisi baba zetu walifanya kazi miaka 36, ameishia kupata nyumba, kajenga ile ule mshahara wake aliopewa ndio kaenda kujenga nyumba, kastaafu, anasubiri kufa. Ambao ni mfumo, mimi naita mfumo wa kimaskini, mfumo wa kiutawala ambao ni kama utumwa. Unafanya kazi kwa muda mrefu alafu hupati chochote, mwisho wa siku unapewa hela unaenda kufa. Lakini leo hii vijana ambao wako vizuri sana na wanaelewa jinsi ya ujasiriamali kutafuta pesa, anamaliza shule anasema sitaki kuajiriwa, nilichohitaji ni elimu niweze kusonga mbele, sasa ninajiajiri. Baada ya miaka mitatu sio mwenzako kabisa, ameisha pambana, ametoboa. Sijui mna watu mshakutana na watu namna hiyo? Mimi nimekutana naye dada mmoja kabisa, yule Mungu ambariki sana. Anambia, Father, nilikuwa nakaa nalala chini kwenye mkeka. Nimepata chumba, sina hela ya godoro, na nyumbani nimeshaondoka. Siwezi kurudi nyumbani. Nishakuwa mkubwa, nikafanya nini nyumbani? Akasema nimepanga chumba kwa mwezi shilingi 15,000. Natandika chini pale maboksi afu nikeka mkeka. Mto wangu ilikuwa kibegi changu. Nikaa naamka asubuhi natafuta vitu. Graduate bana, naomba mimi na mtaji huyu, anachukua vitu kidogo anatembeza mtaani anauza, anapata kwa siku faida shilingi 10,000 15. Akasema father, sasa hivi nina gari na mipanga chumba nzuri standard, naishi, naenda kuchukua vitu China na kuja kuleta Dar es Salaam. Alafu hajaolewa. Nikamwambia vipi kuhusu maisha ya ndoa? Sasa nini ndoa eh? Hawa wanaume wa siku hizi wanataka kulelewa, sina muda. Napambana kwanza kivyangu. Nasikia wanaume wa siku hizi mnapenda kulelewa. Wadada hawataki siku hizi, wanataka kupambana, nyinyi mpambane. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo skillful na mindset ni vitu muhimu sana katika kuwekeza na hasa katika kupambana na ulimwengu wa digitali. Ukiamua kuviacha hivyo umeachwa nyuma. Watu wamesonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sehemu ya mwisho nataka nizungumzie kuhusu kanisa linasema nini kuhusu ulimwengu wa digitali. Huu ulimwengu tunakwenda nao, kanisa linasema nini? Hapa nitatoa summary tu kifupi tu, lakini baadaye nitawatamkia hapa kanisa linasema nini. Kwa ufupi, in a very summary form, sentence tatu tu. Kanisa limepokea vizuri sana utandawazi au kwa ndivyo wengine ulimwengu wa digitali kama zawadi kutoka kwa Mungu, na kanisa linatumia digitali, ulimwengu wa digitali kuendeleza kazi yake ya uinjilishaji, lakini pia linachukua tahadhari na umakini wa hali ya juu kuhusu kuwajibika kimaadili. Kimaadili. Kuwajibika kimaadili, hilo neno lipigie mstari kabisa, pamoja na kuwa responsible. Kwa hiyo kanisa linatumia utandawazi kupeleka habari njema.
Lakini linaona pia hatari ya utandawazi huo na linakwenda kwa umakini na kuwa kuwajibika katika mambo hayo. Kwa hiyo kwanza kabisa ujue tu hiyo ni zawadi ya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa kanisa linawajibika namna gani? Sasa hiyo mnaweza mkaandika, mtajisomea na watamkia hapa, ziko kama pointi 5. Ya kwanza, utandawazi huo au ulimwengu wa kidigitali ni zawadi ya Mungu. Kanisa linafurahia watu wanavyounganishwa kuwa kitu kimoja, lakini kuwarahisishia maisha yakawa mazuri na endelevu na yenye utaratibu mzuri. Lakini ya pili, jambo la utandawazi au ulimwengu wa kidigitali ni jambo la kihistoria. Safari ya mawasiliano ilianza katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale, kule kuna safari ya wale Wayahudi walipojenga mlima wa Babeli. Mlima wa Babeli uliletea, Mungu alileta lugha mbovu pale, wakawa hawaelewani, kisa walitaka kufanana na Mungu. Na mwishoni biashara iliishia pale, hawakuendeleza tena. Lakini wakati wa Agano Jipya, Pentekoste, watu waliongea kwa lugha mbalimbali. Hiyo inaonyesha Mungu anapotaka neno lake lisambae ulimwenguni kote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, ukisoma katika Injili ya Mathayo sura 28 mstari ule wa 18 mpaka 25, anasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa kimaadili sasa, hiyo namba 3. Kanisa linaunga mkono wajibu katika ukuzi wa teknolojia. Inapokea ulimwengu wa kidigitali, lakini kwa umakini na wa hali ya juu, na hasa juu ya matokeo yake katika jumuiya na katika mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo maadili. Kanisa linataka watu watumie ulimwengu wa kidigitali, yani kuufuata, kuutumia, lakini wenye kuwajibika. Na hivyo kanisa linaomba watu watumie ulimwengu wa kidigitali kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, wakiongozwa na Agano Jipya. Kanisa linapokea ulimwengu wa kidigitali na hasa kutumia ulimwengu huo kusambaza neno la Mungu. The gospel must go to the people. Kanisa linaendelea katika ulimwengu wa kidigitali kwa kuwashirikisha Wakristo wake mambo haya. Ndio maana tunaona tuna vyombo vya habari kama TV, Tumaini Media, Radio Maria, hivyo vyote ni digitali hivyo. Na televisheni nyingine mbalimbali zinatumika kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Lakini pia na digitali ipo humo Biblia. Ukiingia kwenye nani, unaweza ukadownload Biblia na ukasoma. Ingawa wengi hawapendi kudownload Biblia na download vinginevyo. Unasoma Biblia. Nikiwauliza hapa wangapi huwa mnasoma Biblia? Tutashindana hapa, lakini mnasoma vitu vingapi kila siku kwenye mtandao? Vingine vya kipuuzi tu, tena vinakupotezea MB zako, wala hazina kitoktok kimetokea pale, unaangalia unacheka, hela zinaenda, MB zile ni hela. Lakini ungeweza kutumia digitali hiyo ya mtandao ukasoma Biblia kila siku, angalau unasoma chapter moja ya Biblia, unaanza kitabu cha Mwanzo kila siku. Baada ya mwaka mmoja na nusu au miwili, Biblia yote umeisoma. Na sehemu nyingine utarudia tena, unasoma, unasoma, unakuwa mwenyewe wa Biblia, kwamba you graduate not only with human knowledge but also God's knowledge. Mimi naomba nimalizie hapa. Sasa kama ulikuwa unanifuatilia, sijaweka changamoto zote, ziko nyingi sana. Nimeweka tu, nimewafungulia mlango, nimeignite. Sasa ninyi mwashe moto. Mimi nimetia tanyenyenye, basi wewe tia gia. Safari utajua mwenyewe unaelekea kushoto, kulia, wapi. Ukiona pa kuweka breki, weka breki, teremka basi. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yangu imeishia.
Milele amina.
Asante.
Naomba tuweze kupokea.
Bisha, karibu. Swali ambalo linaendana na mada yetu hii. Sio kaleta swali ambalo halina kichwa na miguu hapa. Hii mada hii. Ehe. Wewe? Ah, sio.
Kama hamna swali maana yake mmeelewa kweli kweli.
Yes. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante Baba kwa mafundisho mazuri na hasa katika mada motomoto iliyotupa leo. Swali langu la msingi, umetaja fursa mbalimbali, lakini nataka kuona katika kanisa, kwa sababu zaidi sana vijana tunatakiwa tupende kanisa letu, tuone namna ya kuliendeleza, tuje na ubunifu tofauti tofauti. Nataka kuona katika kanisa kuna fursa gani kama vijana tuzichangamkie, zinaweza zikatusaidia kutuinua kiuchumi kwa upande wa kanisa. Na tukifanya shughuli hizo tutakuwa tunakuza pia imani, lakini pia sisi wenyewe tunakuwa pia kiuchumi. Asante.
Safi. Na kujibu moja kwa moja. Kwanza ukitaka swali la kawaida zuri sana. Ukitaka kanisa likusaidie wewe kiuchumi, alafu kiroho likuweke wapi? Kwa hiyo kanisa lina is human and soul. The human and God's nature. Kanisa ni mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo kuna ubinadamu na umungu kati yetu. Kwa hiyo sasa huyu mtu aendi nusu nusu, anaenda as a whole katika maisha yako ya kiuchumi na ya kiroho. Sasa ndani mwako usipofanikiwa, usipoweka mambo mazuri kiroho, hata kiuchumi hataenda vizuri, kwa sababu yanategemeana. Kumbuka Mungu alibariki kila kitu na alibariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo ya kwanza, fursa ya kwanza kabisa, kanisa linaendeleza vijana katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, mkijiunga nyinyi wachache kadhaa kama 20, 25, 10, mkawa na mfuko wenu kama vijana, mnaweza kuingia kwenye benki ya SACCOS ya Mapendo ambayo iko pale, bosi wao yuko pale Kimara Mtoni, mkaweka pale hela yenu. Baada ya muda mnaweza kukopeshwa mara tatu ya ile pesa, mkafanya kitu cha kimaendeleo. Mimi swali langu niwaulize tu kitu kimoja. Hivi mshasikia kuna watu wanasoma Ulaya, si ndio? Marekani wapi? Mshasikia? Mna habari wanajisomesha wenyewe. Analipiwa ada mwaka huu, akishamaliza ndugu zake walipe tena ada Dar es Salaam huko. Anafanya kazi. Ana muda wa kusoma na muda wa kufanya kazi. Hapa chuo kikuu hapa Dar es Salaam kuna wanafunzi mimi nawajua wana vitega uchumi. Au nyewe mnawajua? Mnawajua? Kuna wengine pale pale chuoni wanauza vitu, nywele nini, au uongo? Au hawapo? Wanauza mpaka ndawea nini, wanatembeza mle chuoni. Mafuta. Huyo ni mjasiriamali huyo. Na anakokwenda atafanikiwa kwa sababu ameshaanza kuona kwamba you have to, lazima uwe na kitu ili upate kitu. Sasa ukisema kanisa liko wapi, litupe pesa, pesa hizo chukua. Sisi tutakuwa kama makanisa ya wale jamaa ya kubabaishaji yale. Askofu jana aliita marofa. Makanisa ambayo Wakristo wengi wanataka kwenda siku hizi kule wakapate magari ya bure na nyumba ambazo hazina mjenzi wala nini. Wanaenda kule. Bwana nakupa nyumba, chukua nyumba. Wewe unataka nyumba gani? Gorofa, haya panda. Alafu unarudi nyumbani nimepata gorofa. Mwehu. Na utakuwa una ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kanisa linahamasisha mtu afanye nini? Afanye kazi. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika hilo eneo hilo, nyinyi mna mlezi wenu Father Mosha. Mosha mwambieni bwana, sisi vijana hebu tupe mbinu tu, tujitegemee kwanza kidogo tu. Na mimi nawaambia hivi, mwanafunzi ambaye anasoma chuo kikuu akitaka likizo neno nyumbani kwao, huyo akili imepungua. Najua wengi hamwezi kunielewa, lakini mtanielewa siku moja. Yaani ukiona unatoka chuo kikuu likizo, unaenda nyumbani kwenu kwa baba na mama, unakaa unasubiri wapike ule, something is wrong with you.
Marekani ukishafika miaka 16 unajitegemea. Baba au mama anakulipia kodi. Sasa huko hawezi kulipa kodi. Wewe unatakiwa muonyeshe baba, baba mimi nimekuwa, lazima nijifunze kujitegemea. Unapanga chumba na unakusha, unaishi maisha ya discipline. Sio unapanga chumba unaanza kudangisha dangisha au unadangirwa. Wanaume wanadangirwa, wanawake wanadangisha. Unapanga chumba wewe unabadilisha sketi leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu. Wewe utakuwa rofa namba 3. Kwa sababu utatumia nguvu zako za ujana mapema. Ukiingia kwenye ndoa nguvu zimefinished. Kwa sababu umeingia matundu ovyo ovyo tu. Na mwisho nguvu hakuna. Umetumia vibaya rasilimali yako. Na huyo mwanamke naye anarula huko, kesho huku, kesho kwa Joni, Asmani, kesho kutwa kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, mwisho unakuwa mdabwada. Unakuwa manunga yembe. Unajua manunga yembe? Manunga yembe ni mwana wanawake wazuri wazuri wameolewa, wamebaki manunga yembe yanahangaika. Manunga yembe ni wanawake ambao yanahangaika. Wangoni hao. Kwa hiyo ukienda kwenye bucha unataka kununua nyama, niambieni nyinyi wadada mnajua, unachagua mirapurapu. Eti nikatie mrapurapu mbaya huo. Unatafuta nyama nzuri fresh, si ndio? Basi hata kwenye maisha ya ndoa, wanaume wakitaka kuoa, nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo wanawake muwe makini, na wanawake hivyo hivyo, wewe jitunze, tulia, haya mambo yapo. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba amechelewa. Sasa ukiishi kama umechelewa, sasa ndio utachelewa kweli, kwa sababu utafika wakati watu wanakukimbia. Ambia huyu jamaa mpira wa kona, kila mtu amerukia kadaka, mwingine kadaka kichwa, mwingine mguu, mwingine sikio. Basi unaanza kuhangaika, unateseka. Kwa hiyo swali lako, kanisa linaanza kuwekeza kwa vijana kwanza kumjua Mungu. Muwe mnaenda jumuiya. Vijana wengi jumuiya waendi kanisani kwa shida, wana bipu bipu. Hapa mimi nitegemea mngekuta ndio kama 200 hivi, inawezekana labda hamjapata bumu au nini au lakini mkitaka vijana wengi. Baki ndio kipindi hicho kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, kutafuta maisha, kusoma, lakini na Mungu pia unaenda naye. Na baadaye Mungu anakuangazia. Sasa nawapa mfano wa kijana mmoja ambaye katumia fursa tu. Anasoma chuo. Akahangaika akapata mtaji wa milioni 3 tu. Akatafuta shamba mahali, ekari 2 tu. Akaanza kulima nyanya. Akaweka vibarua yake pale. Akiwa shule anasoma, jamaa anafuatilia kule, baadaye akiwa likizo yupo mwenye shambani. Unajua alilima nyanya akapata haya matenga 750 ekari moja. Kwa hiyo ekari 2, piga hesabu. 1000 mia ngapi? 500. Zidisha mara 70,000. Nyinyi mna simu, zidisha huko. Na mtaji wake ulikuwa milioni 3 tu. Unapata ngapi? Milioni ngapi? Sasa wewe mwanafunzi ameweka milioni 3 shamba, ameuza nyanya. Kipindi cha sasa hivi tunaona nyanya zimekuwa bei mbaya mpaka 80,000. Tena zinaletwa kutoka Kenya. Za Kenya unazipenda zaidi, zinakaa muda mrefu sokoni. Za hapa kwetu zinafika 60, 65, 70. Ameuza. Mimi nimefadha wazo lako uliniambia nimelifanyia kazi, nimepata hela. Nikamwambia kweli, nikaona kwenye simu kanitumia milioni, nikasema huyu ana hela. Sasa wewe umpate milioni 100, hujamaliza chuo kikuu au utakatisha? Unaweza ukakatisha chuo kama nasomea nini sasa? Si hela ninayo. Sasa wewe mmoja, kuna mmoja anasoma chuo kikuu, anaosha magari. Mimi nikutana naye namjua, nikasema vipi? Akasema, father hapa nikiosha magari yeye. Yaani nikitoka chuo hivi nakuja nakimbia naosha magari kama 5 6 hapa napata shilingi 10,000, 15, 20, siku nyingine mpaka vizuri mpaka shilingi 60,000. Kwa siku wewe unaanza sasa, nikitoka kama leo sina masomo nakuja kuosha magari. Kwa nikipata ile maisha yanaendelea father. Kwa hiyo mambo mazuri tu. Hasubiri boom. Na anasoma, na huyo utakuta anasoma kwa hasira kweli kweli.
Mwingine mdada tu kwao hakukuwa na, akapata mtaji kidogo sana, kuku watatu matetea na jogoo moja, akapeleka nyumbani kwao kijijini. Mama, niangalizia wa kuku. Kaeka wamjengea banda zuri pale. Mama akishatotoa hivi, wewe ukiwa unauza utatumia hela. Basi mama yake akamwambia, kuku wao wote wametoa vifaranga 10 10. Akasema wasomelishwa kule kijijini, unajua wanajilisha wenyewe kuku, chakula kidogo anaongezea, anatumia mama, hebu nunulieni pumba kidogo. Kuku ameshafika, kuna tunaenda sokoni. Wangapi? Wako kuku kama 20. Akasema uzeni. Na huku washaanza kutaga mayai wengine. Piga kule kuku. Ndani ya miezi, kuku unajua mpaka anakoma miezi mingapi? Anajua hesabu, nyinyi mnajua hesabu. Kuku kifaranga tin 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 anafika kuuzwa miezi mingapi? Msiniambia mjui. Acha wale wiki mbili wale, acha wale. Wale ambao mateja kama makuku ambaye atakusimama hayawezi, likikaa limekaa hapo hapo. Wale kuku wa kienyeji wanajilisha wenyewe pa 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 pa. Wanaenda sokoni miezi mingapi? Miezi mitatu, lakini wanakuwa wadogo. Haswa haswa ukitaka kumuuza mzuri kabisa kuanzia miezi 6 mpaka 9. 9 sasa limekuwa jogoo haswa. Sasa ukanunua kuku wa kienyeji, haya wa kienyeji hawa, nunua kuku kama 10. Alafu tetea moja linatosha. Baada ya mwaka mmoja, unaweza kuwa unauza kuku kidogo kidogo, mradi wasife na ugonjwa, wewe papo unauza na unapata hela. Kuna vijana fulani wa chuo kikuu mahali fulani hivi niliongea nao nikasema, nyinyi someni chuo kikuu, msina wasiwasi, lakini leteni mtaji, jiunganisheni watu vijana kama 10, alafu kila kijana atoe shilingi 600,000. Akishatoa 600,000 itakuwa shilingi ngapi? Vijana 10, milioni 6. Anzeni kilimo cha nyanya, ekari 2 tu. Wekeni vijana pale, mnawalipa hela hapo. Baada ya miezi mitatu minne, yani ninyi mnaongea lugha nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna jamaa mmoja Muislamu, Muislamu kabisa, anafanya kazi CRDB. Alikuwa rafiki yangu. Siku moja nikamwambia, bwana wewe uko serikalini hapo nani CRDB, wewe unashindwa kuchukua mkopo ukalima nguruwe bwana? Yule jamaa aliniangalia, kaambia, father, hivi kwa nini umeniambia maneno haya? Unanidharau sana. Kwani kula na kufanya biashara kipi haramu? Nikamwambia, kwani biashara mnazofanya hapo benki sio haramu nyingine hapo? Watu walete hela za ajabu ajabu hapo. Lakini wewe shida yako si mshahara wako mwisho wa mwezi. Lakini kuna hela za ajabu zinaingia humo. Wewe unajua hela zinazoingia humo zinatoka wapi? Nyingine za wizi, nyingine mtu kauawa, zimo humo ndani humo. Nyingine watu wameiba serikalini, zimo humo. Nikamwambia, wewe kafungue shamba la nguruwe. Weka kijana pale, weka kazi yako kusimamia, unamlipa vizuri, fungua shamba la nguruwe. Jamaa sasa hivi ana uwezo kwa mwezi kutengeneza milioni 50. Sasa anauza hiyo nyama ya nguruwe anapeleka Zanzibar. Muislamu, swala 5. Ukitaka uje nikupeleke ukamuone. Alafu anacheka kweli. Sasa bahati mbaya siku hizi na wasiwasi inawezekana anakula kwa sababu amenenepa sana. Na ile kitu kianza kuiweka mwilini lazima mwili urespond. Atakuwa anakula, huwezi atakuwa ameshaionja akasema siachi ngo. Fursa. Swali jingine. Kwa hiyo vijana kama nyinyi mnaweza mkaunganika vijana 10 mkatafuta fursa.
Mapendo
Daima.
ya Mheshimiwa Baba Padre, mimi nilikuwa na swali moja hapa.
Karibu.
Ya umeeleza kuhusu hapa kanisa katika utandawazi. Sasa nilikuwa nauliza swali. Je, utandawazi kwa mtazamo wako, utandawazi ulipoingia katika kanisa, je, kuna kitu umeongeza katika vijana katika kutumia utandawazi kanisani au imepelekea kuharibika kwa vijana katika utandawazi kanisani?
Zote mbili zipo.
Ipi imekuwa kubwa?
Kubwa zaidi wewe unaijua. Wewe si kijana?
Ndio.
Mimi nakupa mtihani huu. Leo ulifungua simu yako
Ndio.
toka asubuhi mpaka sasa hivi tuko hapa. Ulisoma Biblia kwenye simu?
Biblia ninayo pale, sijasoma kwenye simu, nilikuwa nayo ile hadi
Mimi nazungumzia simu za utandawazi.
kwenye
Lakini ukiacha kusoma Biblia pia mle kwenye utandawazi unaweza uka download nyimbo za dini ukasikiliza, si ndio? Kuna nyimbo za Bongo Flava za nini. Ulisikiliza nyimbo yote ya nani ya dini leo? Mbona unajua kwa wasiwasi. Sasa unaweza kuona ni wale wanaoandaa ile consumption, ile chakula, wanataka kijana ale nini? That's the point. Wanataka kijana ale nini pale kwenye mtandao. Kwa hiyo ukiona kwenye mtandao wanaweka vitu ambavyo vinamvutia kijana. Ukishika simu utapenda kuperuzi kwenda sehemu gani? Hilo ndio point. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, shetani pia ameingia kwenye utandawazi na kumtoa kijana mbali na mambo ya Mungu ili azame kwenye utandawazi. Kuna mtu anaweza kusafu kuchati kuanzia asubuhi mpaka jioni, anachati tu mambo ya kidunia. Tena hata asomi sasa, ni kuchati. Kule chuo mna nani, mna network ya bure, wifi ipo. Bando zinaondoka za serikali. Maana unajua simu ni kitabu. Wewe unaweza kuona na unaweza kusoma kurasa nyingi sana. Ukitaka kujua umesoma kurasa nyingi, angalia kwa siku umetumia MB ngapi. Alafu convert hizo kwenye kurasa. Utaona makurasa na makurasa. Lakini huyo huyo kijana, je, ulipata muda hata kusali, ukawa umechukua simu yako, kuna sala unaweza kuwa unasoma, utafakari, unasikiliza nyimbo za dini. Lakini kwambia no, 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 no. You are wasting your time. Go there, look there. Kwa mfano sasa hivi ukiingia Facebook, kila ukifanya ni wasichana wanajionyesha kwamba ni wazuri sana and they need someone kushughulika nao. Angalieni kwenye mitandao, sio wanaume, wanaume sijaona sana, lakini wanawake. Sasa that is the consumer, anataka kuwa consumed. Sio, umeelewa? That is a good ambaye anataka kuwa consumed. Na nani wanaweka vile? Wanaweka vile ni watu wa mtandao. Na ukifanya vile tu wewe hujui hela imeenda huko. Wewe unajua fresh kiwi ya macho, starehe ya macho, lakini kuna hela zako zinatoka. Kwa sababu kama hakuna hela mle huwezi kuperuzi, au sio? Sasa zile hela zinaenda wapi? Zinaenda kwenye hao wenye mitandao, wanaoiendesha mitandao, kwamba inaweza kukupa hizo habari nini na nini na kadhalika na kadhalika. Na sasa hivi kwenye nani, ukiingia kwenye mitandao, yani matatizo mengi yanahusu vijana kati ya miaka 18 mpaka 34. That's the target. Na ukiangalia hata katika population ya Tanzania, 77% ni vijana ambao ni kati ya miaka hiyo 14, 15, 16 mpaka 35. Ukishuka kidogo hapo utakuta kati ya miaka 15 mpaka 29 au 30 ndio wachache, kama asilimia